Kaka, samahani, naomba unisamehe kwa sababu nilijisahau nikawa nimefunga geti na ufunguo. Vipi, umepata ulichokuwa unakitaka? Unaonekana upo makini sana na unatekeleza masharti uliyopewa na mganga, si ndio?
Kaka.
Mwadao, nilishapata abiria tayari. Kipindi nakuja huku kwako kumleta, njiani nilikutana na Kizibo. Niliogopa sana nikaamua kukimbia.
Ah, ulivyokimbia una huyo abiria yuko wapi?
Yule abiria nimemwacha pale pale.
Sasa sikiliza. Naomba uende sasa hivi ukamchukua huyo abiria mlete hapa. Mnielewa? Si ulishamwelekeza kuhusu nauli?
Ndiyo nilimuelekeza.
Aya, fanya haraka nenda kamlete. Chap kwa haraka.
Sawa. Dada, naomba hiyo safari ya kwenda Sumbawanga twende wote. Maana huko kuna shangazi zangu wanaishi. Nikiendelea kubaki hapa, Kizibo atakuja kuniua.
Sawa, nimekuelewa. Nenda kamlete kwanza huyo abiria.
Haya, sawa.
Watu wengine bwana.
Kaka, najua umezuiliwa kuongea na mimi, lakini sina maana kwamba haya ninayoongea hadi lazima unijibu, ila nataka tu nifikishe ukweli unaoniuma kwenye moyo wangu. Hivi we kaka, wa kutoka hapa nyumbani kwenda kwa mganga kisa mwanamke? Yaani unajali kuhusu mwanamke wako lakini hujali kuhusu familia yako. Ah, kaka wewe wa ajabu sana. Alafu ulisema wewe unataka kusoma. Mambo ya kishirikina huyataki. Haya, huko kwa mganga ulikoenda ni mlokole. Yaani wewe kaka, wewe unaenda kwa mganga kisa mwanamke, wewe amekuacha. Lakini unaenda kwa mganga kumfuatilia. Mariamu yupo kwenye mikono hatari. Hatujui atarudi salama au ndo atakuwa amekufa moja kwa moja. Lakini wewe umeenda kwa mganga kisa mwanamke. Mdogo wako huojali wala huoni kabisa. Hivi wewe kaka ni ndugu yetu au mama alikuokota?
Ishia hapo hapo. Angalia maneno yako. Naona unavuka mipaka. Yaani unakuja kunieleza masuala ya Mariamu. Mariamu ambaye nimemkanya, nimempa mpaka adhabu, lakini bado hajanisikia mimi. Hakunisikia hata siku moja. Mwisho wa siku mwenyewe amejiingiza kwenye mdomo wa mamba. Unataka mimi nimsaidieje? Mdogo wangu, siku ina masaa 24. Kati ya masaa 24 hayo kuna 12 ya mchana na 12 ya usiku. Nakuwa na nyie masaa machache sana ya mchana, lakini masaa yote ya usiku unakuta niko na mke wangu. Ananiliwaza, ananishauri na hata kunipa mawazo mbalimbali kwa ajili ya maisha yangu. Lakini leo hii nimebaki mpweke, nalala mwenyewe ndani kama yatima.
Alafu leo hii wewe unakuja kunieleza habari za mdogo wangu Mariamu, badala mimi nikamtafuta naenda kumtafuta mke wangu. Nisikilize. Anachonipa mke wangu wewe uwezo ukanipa. Jinsi ninavyompenda mke wangu, hakuna mtu mwingine anaweza akaingia kwenye upendo wake hata kwa 1%. Haya mambo unayoyazungumza hata wazee wako walijaribu kuyaingilia, lakini mimi na wao tumeshapishana, na niliwaambia waziwazi sitaki kuingiliwa kwenye maamuzi yangu. Wakajifanya wana vichwa vigumu. Leo hii kiko wapi? Kama niliweza kukwazana na kuwakataa wazee wangu walionizaa mimi, nitashindwa wewe ambaye tumeshare tu titi la mama? Kwa hiyo sasa kuwa makini, kuwa makini. Siku nyingine ukirudia kuniambia ushubwada wako, mimi na wewe itakuwa ni basi. Fanya kilichokuleta hapa, ukishamaliza rudi ulikotoka. Sijakuita uje nyumbani kwangu, umekuja mwenyewe. Nimeongea, nimemaliza na sitarudia tena. Panya wewe.
Habari yako kiongozi?
Salama. Vipi?
Ah, samahani kiongozi, unajua nimepita muda mrefu hapa, nimeenda hivi nikarudi hivi, nikaenda hivi nikarudi hivi, na kuona unazunguka kwenye huu mti alafu unaangalia juu, au ulipanda huku juu ukaangusha hela? Hmm? Nikusaidie kutafuta na mimi nipate vya 10%.
Hapana, mimi sijadondosha hela. Kuna mjusi nimepita hapa nikamwona kwenye huu mti, kwa hiyo nikawa nimesogea kumtafuta nimshike ili nikafundisha watoto darasani. Kama unavyojua, serikali inasisitiza sisi walimu kuwafundisha wanafunzi kupitia vitu ambavyo ni halisia, sana sana hivi vitu ambavyo sio hatari kama mijusi. Kwa hiyo somo langu sasa hivi linahitaji wanafunzi wafundishwe kuhusiana na mjusi.
Ah, sasa kiongozi, huyo mjusi mwenyewe hawezi kukaa hapa chini, atakuwa kapanda huku juu. Sasa mimi na ofa yangu, nipande nimtafute huku mjusi tawi kwa tawi, tawi kwa tawi, ila sasa utanilipa shilingi 10,000 tu. Hmm? Unaonaje ofa yangu?
Ni ofa nzuri, tena ni nzuri sana. Sasa kwa kuwa unataka 10,000, mimi nitakuongezea 10,000 nyingine, itakuwa 20,000. Cha msingi mtafute mjusi kwenye mti huu, usitafute sehemu nyingine. Ukimpata niletee. Ila angalizo, huyo mjusi ukishampata usimfanyie buguza yoyote. Maana yake hatakiwi kufa wala hata kujeruhiwa, inatakiwa mlete akiwa mzima. Kwangu si unapafahamu?
Ah, pale kwako napafahamu vizuri tu.
Utamleta kwangu, alafu hiyo pesa yako nitakupa.
Ah, hilo kiongozi limeisha. Kwanza hapo umenichapa eti umenichapa. Utanichapa mamisimbazi mawili. Sijali, mimi namtafuta hapa hapa mpaka nitampata.
Sawa, tutawasiliana baadaye.
Aigo. Huyo mwalimu kajichanganya. Pale nyumbani kwetu pale kuna mamijusi pale, kila siku yanagombana, ili napita chwa, ili napita chwa. Namkamata mmoja nampelekea mamisimbazi hayo mfukoni, vitoto vya 2,000 sasa.
Mimi tu kila mtaa. Kisauti, Kisauti. Ai, nachoka mimi. Sasa hivi sichoki sana.
Mkuu, hivi unaona haitoleta shida endapo tutarudishia mganga zana zake? Maana kipindi cha nyuma ametusumbua sana, tena sana.
Huu sio muda kubishana Mwadawa. Nimeshakwambia. Nenda mpaka pale tuliko hifadhi zana zake. Kachukue na umpelekee mwenyewe. Atibu mguu wake kisha haja niponye na mimi macho yangu. Kwa sasa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kanisaidia zaidi ya yule mganga, ndo ana dawa. Fanya haraka uende.
Basi sawa. Lakini kwa nini nisiende kwanza Sumbawanga, kisha nikirudi ndo niende kwa huyo mganga?
Mwadawa. Mwadawa, nitakunyonyoa mbwa wewe. Yaani uende Sumbawanga, urudi ndo uende kwa mganga. Ukinikuta nimekufa hapa ndo furaha yako au?
Sawa mkuu, naomba ushushe pressure. Mimi ninaenda.
Nenda kwa fanya haraka bwana. Ah. Yaani sehemu kufanya haraka hawafanyi. Sehemu ambayo haitaki haraka ndo anafanya haraka. Mbona watu wangu wajinga?
Anarukaruka huyo.
Kazi nzuri sana. Umempata kwenye mti ule ule.
Alidai mjanja, sasa nikasema huyu atanichezea. Nikabanzi sehemu. Sasa akaanza kushuka. Fanya kama unaona, nikamrukia kama kima. Mjusi huyu. Sasa bosi, zingatia masuala ya umate umate.
Sasa sikiliza. Mimi sijatembea na hela. Ila naomba uniingizie namba yako kwenye simu yangu. Alafu baadaye nitakurushia kwenye namba yako kupitia mtandao.
Mambo ya kizungu haya. Zamani kupata vitu kama hivi kwa balozi ndio unapata vitu kama hivi, au kwa mjumbe. Leo tunaangalia mpira wapi? Kwa mwenyekiti.
Yaisha hayo. Jina ni save nani?
Kisauti au Mr. Kuchoka.
Basi sawa. Muda sio mrefu nakurushia kwenye namba yako. Kazi nzuri sana.
Aigo, akirusha tu tumisimbazi kaya kanyaga huyo. Nachoka mimi. Ite mjusi.
Mtaalamu, mzigo wetu huu hapa.
Una uhakika ni wewe ndio ulianza kumshika?
Uhakika ninao mtaalamu. Mimi ndo ambaye nimeanza kumshika kwa mkono wangu.
Umemshika kwa mkono gani?
Nimemshika kwa mkono wa kulia.
Haya, weka mkono wako pale uliotumika kumshikia huyu.
Weka, usiogope.
Samahani mtaalamu, kuna jambo bado nilikuwa sijakwambia. Nimemwomba ndugu yangu mmoja akanisaidia kumtafuta mjusi. Kwa bahati mbaya yeye ndo amekuwa kwanza kumuona na kumshika, lakini baada ya kumshika amenikabidhi, na mimi kwa mara ya kwanza kabisa kumkamata mjusi nimetumia mkono wangu wa kulia. Ndio maana hata uliponiuliza nimetumia mkono gani kumshika, nikakwambia ni mkono wa kulia.
Sasa huende umlete aliyeanza kumshika huyu, maana nina wasiwasi huenda kimvuli chake kilienda sambamba na huyu. Lakini pia dawa zangu nilielekeza kwa mtu wa kwanza kumshika.
Kwani mtaalamu, hatuwezi kumaliza hii tatizo bila uwepo wake. Kuna shida gani?
Hatuwezi kamwe, hatuwezi, kwa sababu nikisema nimrudishe huyu na wewe sio wa kwanza kumshika, basi atampenda yule wa kwanza. Sasa upo tayari?
Sipo tayari mtaalamu.
Sasa uende umlete, ili kama kimvuli kilienda sambamba nikitenganishe.
Ndo kama nilivyokuambia, wala hata usiwe na shaka. Hakuna jambo baya ambalo linaweza kutokea. Unajua ule mjusi ambao ulinipa, nilienda nikafundisha wanafunzi vizuri darasani, lakini na mimi nilikuwa na changamoto zangu. Kwa hiyo ikabidi niende kwa mtaalamu. Nimefika kwa mtaalamu kama angekewa vile, akaniambia kaulete mjusi nikufanyie dawa. Kwa hiyo mimi nikauchukua ule mjusi nikampelekea, lakini baada ya kupeleka akaniambia ili dawa iweze kukamilika lazima aende mtu aliyokamata ule mjusi. Nimeona ni vizuri nikufuate ili tuende kwa mtaalamu niweze kumaliza mambo yangu, na kama ni kuhusu dawa wala hata usiwe na shida, mimi nitaongeza.
Ah. Huyo mganga anaitwa nani?
Anaitwa mganga Maokoto.
Aigo. Ai. Halo mganga.
Halo.
Hey, nakupata hapo mganga wangu.
Nilikuwa nakwambiaje? Hiyo safari ya Elisha, mimi nimeshapata suluhisho wa mguu wangu. Na hapa nilipo tayari umeshapona. Kwa hiyo usiende huko, hiyo pesa yangu nirudishie.
Sasa mganga wangu, mbona mimi muda huu tunavyoongea niko njiani? Na unasikia upepo huo? Yaani hapa gari ipo mwendo unaonekana inakimbia, si unasikia? Eti Konda. Eti hapa wapi? Kibondo. Anasema Kibondo, si unasikia? Gari inakimbia hii.
Basi sawa, kama safari umeianza, basi Mungu akutangulie ufike salama.
Sawa mganga wangu. Aigo. Mganga kaliwa kichwa. Nachoka mimi. Sasa hapa ni mwendo wa hivi.
Nisikilize mwalimu. Kwa huyo mganga nenda mwenyewe. Tena kuanzia 1 mpaka 10 siendi. Kama una matatizo yako wewe na mganga huko huko. Mimi msinihusishe. Natumai wewe ni mtu mzima, utakuwa umenielewa.
Kwani kuna shida gani? Yule mganga mbona sio mtu mbaya? Au labda mna matatizo binafsi wewe na mganga?
Hivi hujanisikia nilichoongea? Nimekwambia kwa mganga siwezi kwenda. Sitaki tena tubishane bishane. Kama nataka kwenda kwa mganga nenda mwenyewe bwana.
Afadhali hata tumekutana mtaalamu. Safari hii nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nimejitahidi kwa nguvu zangu zote kumtafuta yule kijana uliyeniambia nimlete, lakini imeshindikana, sijaonana naye. Lengo langu la kuja kwako, nilikuwa nakuja kuomba kama kuna uwezekano tufanye hili jambo bila uwepo wa yule kijana, basi tufanye ili tunusuru hili jambo liishe.
Pole kwa matatizo yote ambayo yanakukuta, ila nikuombe kitu kimoja tu, achana na hili jambo, maana limeshafika ukingoni sasa. Umepoteza muda mwingi sana kumtafuta huyo kiumbe wako, na imepelekea sasa yule mjusi kufa, na kwa sababu maisha ya mke wako yalikuwa yanategemea yule yule mjusi, kwa hiyo na yeye amekufa. Cha kufanya hapo, wewe oa tu mke mwingine ili maisha mengine yaendelee.
We mtaalamu, unazungumza vitu gani? Nimekuletea mjusi kwa mikono yangu akiwa mzima, na we mwenyewe ulikagua ukajiridhisha kwamba ni mzima. Umemuua huko, halafu nakuja kuniambia kwamba mjusi kafa, kwa hiyo mke wako naye kafa. Nisikilize, nisikilize kwa makini. Aliyekufa sio mke wangu wala sio mjusi niliyokuletea mimi. Aliyekufa mke wako wewe. Mimi ninachohitaji ni mke wangu. Usiniletee upimbi wewe.
Usinifokee sasa. Mimi ndiye mganga Maokoto, na wewe umeshindwa kuokota okota huko ukaleta. Unataka nifanye nini?
Hivyo wewe mganga una masiara eh? Yaani mimi nazungumzia habari ambazo ni sensitive, habari ambazo ni serious. Wewe unaletea utani wako, maokoto ya nini? Maokoto ya bibi yako. Oa, nachotaka mimi nataka mke wangu. Unamleta umlete. Eh? Unamleta umlete. Unamleta umlete. Unamleta umlete mke wangu. Nakuuliza, unamleta umlete.